Hapana, hapana, hapana. Lazima sisi, unajua, ni watu wangwana na tungetaka taifa ijue yale yametokea kwa mkutano ambao tuliokuwa nao. Tumekuwa na mkutano ambao ulikuwa umeitwa na tulifika hapa tukifikiria rais kama kiongozi wa chama atafika, na hatujui ni kwa nini hajafika, lakini Secretary General ambaye ni Tuju ametueleza ya kwamba amepewa zile nguvu na rais kuweza kuendelesha mkutano ambao ni mkutano, zile ajenda wakati tulipoitwa hasikuwa tumeelezewa vizuri, lakini kutokana kwa ule mkutano ajenda ilikuwa ni ya kumng'oa ama kumtimua kiongozi wa wengi katika seneti ambaye ni Irungu Kang'ata kutoka kwa wadhifa wake kama kiranja wa serikali katika bunge ya seneti. Mtajua ya kwamba kuondoa kiranja wa bunge katika seneti kuna ile sheria ambayo iko kwa standing orders ambayo ni lazima ifuatiliwe, lakini kile kimetushangaza ni kwamba hata Kang'ata mwenyewe hakuandikiwa kuelezewa mashtaka ambayo yamkabili kabla ya kuitwa kwa mkutano huu. Sisi wenyewe hatukuwa tunajua, tunakuja kuelezea ama kujadili ajenda ya kumng'oa. Kwa hivyo njia ambayo iliyotumika kuitwa mkutano huu ni njia ambayo sio halali. Na kingine nasema ni kwamba hata kama mambo yakiwa hivyo na kushaelezea yule chairman wa kikao ambaye alikuwa Tuju akaamuru ni lazima tuendelee na kujadiliana ili tumuondoe Kang'ata. Sheria yasema ya kwamba lazima maseneta waweke sahihi resolution ya kumuondoa kiranja wa mbunge katika seneti. Na kwa hivyo nafikiria wanatakana watu kama 18 ama kitu kama 7. So sisi wenyewe wale walio hapa tumekataa kuweka hiyo resolution kindole, sababu hatuoni makosa ama sababu ya kumuondoa Kang'ata. Tumewaacha kama wanataka kufanya forgery vile walikuwa wamefanya zile zingine, wao wenyewe wasifanye, tujue watatoa wapi wa kumuondoa Kang'ata, sababu nambari zile ambazo zinazotakikana haziko na hawana na hawatazipata. Kwa hivyo sisi mkutano umeisha, tumeamua tuende, wao waachwe wafanye zile cooking ya upishi wao wa manamba, sababu nafikiria wamekuwa architects.